Karibu sasa katika safu ya uchambuzi, na miongoni mwa utakayoyasikia ni pamoja na Urusi yaendelea za mfululizo wa mashambulizi huko Ukraine, wakati viongozi wa NATO wakikutana huko mjini Brussels. Huko nchini Tanzania,
Kwanza hatulengi taifa lolote lile kusema kwamba hii operation Sakasaka inalenga taifa fulani. Hapana.
idara ya uhamiaji yasema operesheni inayofanya hazilengi raia wa kigeni wanaoishi kihalali nchini humo. Wakati joto la uchaguzi mkuu likipanda huko nchini Kenya, onyo latolewa kufanyika kampeni za kistaarabu.
Kwa wanasiasa pia tunaomba wafanye kampeni za kuheshimu haki za wenzao. Vile wanataka kupigiwa kura, ndio wapinzani wao pia wanataka kupigiwa kura.
Kwa hayo na mengine mengi, karibu msikilizaji kupitia redio wa shirika, kadhalika mtandao wetu wa Facebook tunasikika moja kwa moja. Tafuta tu DW Kiswahili na hapo utasheheni taarifa mbalimbali. Tuanzie uchambuzi wetu katika mzozo wa Ukraine. Miji ya Ukraini imeendelea kukabiliwa na mashambulizi makali ya Urusi wakati viongozi wa jumuiya ya kujihami ya NATO wakikutana mjini Brussels leo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasihi viongozi hao kutoa msaada wenye ufanisi na usio na vikwazo kwa nchi yake. Mwezi mmoja baada ya shambulio baya, vikosi vya Urusi vinaonekana kukwama katika sehemu nyingi kutokana na ukakamavu wa majeshi ya watu wa Ukraine. Bakari Ubena amefuatilia hayo na hii hapa ni taarifa yake.
Katika mji wa bandari uliozingirwa wa Mariupol na ambao umekuwa kiashiria cha hali mbaya inayoendelea nchini Ukraine, watu wanawazika wafu wao katika mazingira magumu, huku milio ya milipuko ikisikika kwa mbali. Katikati ya magofu ya majumba na kila aina ya taka ndipo kumewekwa makaburi ya muda yenye alama ya maua ya plastiki na misalaba iliyotengenezwa kutokana na vipande vya madirisha yaliyovunjwa. Maelfu ya watu wamejificha kwenye mahandaki huko Mariupol, huku wakikabiliwa na ukosefu wa maji safi, chakula na hata dawa. Maafisa wa Ukraine wameishtumu Urusi leo kwa kuwatimua kwa nguvu watu 15,000 kutoka mji huo hadi Urusi, taarifa ambayo ilikanushwa na nchi hiyo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limesema leo Alhamisi kuwa zaidi ya nusu ya watoto wa Ukraine tayari wameyahama makazi yao. Wakati Urusi ilipoanzisha uvamizi wake mnamo Februari 24, likiwa shambulio kubwa barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia, ilitarajiwa kuwa na uwezo wa kuangusha haraka utawala wa Ukraine, lakini mwezi mmoja baadaye Urusi inaonekana kukwama licha ya msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov kusema kuwa operesheni ya kijeshi inaendelea vyema kulingana na mipango yao. Katika taarifa yake ya mwisho mwanzoni mwa mwezi Machi, Urusi ilisema takriban askari wake 500 waliuawa na wapatao 1600 wamejeruhiwa, lakini makadirio ya NATO yanabaini kwamba kati ya wanajeshi 7,000 hadi 15,000 wa Urusi wameuawa. Wakati jumuiya ya kujihami ya NATO ikijaribu kuimarisha Ukraine na kuimarisha upande wake wa mashariki katika kukabiliana na vita vya Urusi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasihi viongozi wa NATO kutuma silaha.
Inataka kwenda mbali zaidi dhidi ya mwanachama wa jumuiya ya NATO kama mataifa ya Baltic na Poland. Hayo ni ya uhakika. Je, NATO itaacha kufikiria juu ya hili na kukaa kutafakari hatua zitakazochukuliwa na Urusi? Nani anaweza kuwa na uhakika wa hili?
Marekani imesema mbali na kuzidisha vikwazo vyake kwa Urusi, itawapokea wakimbizi 100,000 wa Ukraine na itatoa pia msaada wa dola bilioni 1 kwa ajili ya chakula, dawa, maji na vifaa vingine. Mamlaka za Ukraine zimesema leo Alhamisi kwamba wanajeshi wake wamevirejesha nyuma vikosi vya Urusi katika baadhi ya maeneo karibu na Kiev, lakini Urusi haijakata tamaa kuuzingira na kuuteka mji huo mkuu wa Ukraine.
Bado tupo kwenye mzozo huo wa Ukraine. Viongozi wa nchi za magharibi leo Alhamisi wameonyesha kusimama pamoja kupinga uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kwenye mikutano mitatu iliyoandaliwa sambamba na jumuiya ya kujihami ya NATO, Umoja wa Ulaya na kundi la nchi saba zilizoendelea zaidi kiuchumi duniani G7. NATO imemaliza mkutano wake. Mwenzangu Zainab Azizi amefuatilia hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Viongozi wa nchi wanachama wa mfungamano wa kijeshi wa NATO wamekutana mjini Brussels kwa ajili ya mkutano wa kilele usio wa kawaida Kushughulikia hatua za kujibu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden amesisitiza msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine, huku Uingereza ikijiandaa kuweka vikwazo vipya dhidi ya Urusi. Jumuiya ya NATO imesema itapeleka wanajeshi zaidi katika nchi wanachama katika upande wa Ulaya Mashariki. Katibu mkuu wa jumuiya ya kijeshi ya NATO Jens Stoltenberg amesema baada ya mkutano wa kilele usio wa kawaida wa viongozi wa NATO kwamba jumuiya hiyo imeweka tayari ulinzi dhidi ya silaha za kemikali na za nyuklia kwa ajili ya kuzilinda nchi wanachama kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wakati huo huo, kundi la viongozi wa nchi saba zilizoendelea kiviwanda G7 wametangaza hatua za kuzuia matumizi ya dhahabu ya Benki Kuu ya Urusi katika shughuli za malipo, huku Marekani ikitangaza awamu mpya ya vikwazo vinavyowalenga watu binafsi na matajiri wapatao 400 wakiwemo wanachama wa bunge la Urusi Duma. Baadhi ya viongozi na wakuu wa nchi zenye nguvu duniani walikutana pembezoni mwa mkutano wa kilele wa NATO ambapo rais wa Marekani Joe Biden alikutana na katibu mkuu wa NATO. Magharibi yanatarajiwa kumwonya rais wa Urusi Vladimir Putin kwenye tamko lao la pamoja baada ya mikutano hiyo mitatu kukamilika, na kwamba Urusi italipa gharama kubwa kutokana na kuivamia Ukraine. Mikutano hiyo inafanyika katika mji mkuu wa kidiplomasia barani Ulaya, Brussels, ambao ni mwenyeji wa mikutano hiyo ya dharura ya NATO, kundi la mataifa saba yaliyoendelea kiviwanda G7 na ule wa nchi 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya.
DW inapatikana pia kupitia YouTube.
Msikilizaji, wakati ukitupata kupitia redio wa shirika, kadhalika mtandao wetu wa Facebook, tunatamani kupata maoni yako na nitayasoma hapo baadaye. Tunaendelea na safu yetu ya uchambuzi. Kuongezeka kwa visa vya ubakaji dhidi ya wanawake kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini kunawatia wasiwasi watetezi wa haki za binadamu pamoja na baadhi ya mashirika yanayotetea haki za wanawake. Wamesema idadi ya wanawake wanaoendelea kudhalilishwa kingono imeongezeka tofauti na miaka 2 iliyopita katika eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi zaidi na mwandishi wetu wa Goma, Benjamin Kasembe.
Ghadhabu zimekuwa zikiongezeka katika baadhi ya mashirika ya kutetea haki za wanawake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na kuongezeka kwa visa vya ubakaji na udhalilishaji wa kingono dhidi ya wanawake katika maeneo kadhaa ya Kivu Kaskazini, haswa maeneo yanayokaliwa na makundi ya waasi. Hata hivyo, kulingana na ripoti ya shirika la Aid Profen linalotetea haki za wanawake, ilikadiriwa kuwa zaidi ya wanawake 20 walibakwa na wengine wasiopungua 42 walinyanyaswa kingono kwenye kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Uwera Aline kutoka wilaya ya Masisi ni muhanga wa ubakaji na hapa atueleza zaidi.
Tulikuwa tuko munyumba nikiona muta nakuya na nikutana
Ya wanawake, lakini mara nyingi bila kuzingatiwa, zoezi linalokashifiwa na watetezi wa haki za binadamu kote hapa mashariki mwa Kongo, ambao wadai kuwa ni visa vichache vinavyochukuliwa hatua kisheria na kuwa chanzo kikubwa cha ongezeko la visa hivyo, kama anavyoelezea Christophe Mutaka kutoka shirika linalotetea haki za wanawake la Martin Luther King.
Zote nafaa zisaidie kuona kama wale wanabakwa wanaweza toka namna gani kwa ile hali ya kubakwa, na pia wale wanawabakwa waadhibiwe.
Baadhi ya mashirika hayo ya kiraia yamedai pia kuwa usalama wa wanawake umeendelea kuwa baya zaidi tangu Rais Tshisekedi alipotangaza amri ya kijeshi katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri, ambamo hadi sasa operesheni za kijeshi bado zinaendelea. Kwa upande wake, bunge la Kongo ambalo linafahamu pia kile kinachoendelea hadi sasa limeahidi kuendelea kuwahimiza raia ili kupambana na tatizo la ubakaji na udhalilishaji wa kingono dhidi ya wanawake, kama anavyofafanua.